Katika picha picha zangu za TikTok nimekutana na story ya huyu dada ambaye imeenda viral sana. Alikuwa anaelezea story ya maisha yake na yalomkuta. So huyu dada, ngoja tumuite Lisa. Lisa bana alikutana na huyu kaka, sijui walikutana wapi ya kusema, lakini walivyokutana wakaanza kudate, yani muda sio mrefu, kwa sababu alivutiwa. Huyu kaka alikuwa na pesa, alikuwa anamspoil, alikuwa anampa kila kitu alichokuwa anataka. And then baada ya kudate miezi kadhaa, huyu kaka akamwomba Lisa wahamie nyumba moja, waanze kuishi pamoja. Lisa akakubali, kwa wakaenda wakaanza kuishi pamoja. Wamekaa karibia kama miezi 6 hivi, kila kitu kilikuwa kiko sawa. Huyu kaka ghafla akaanza kuonyesha kama amebadilika, mara anarudi nyumbani hataki kula, mara hamwongeleshi Lisa. Lisa akawa haelewi shida nini, lakini baadaye huyu kaka naona akawa amechoka kuact hivyo, akaamua tu kumwambia Lisa, "Bwana naomba kila mtu aende kivyake." So Lisa akaona okay, huyu mtu tayari ashaamua kwamba tuachane, basi tuachane. Basi Lisa akabeba vilago vyake akaelekea kwao. Lakini jambo la kushangaza ambalo lilitokea, as soon as ameondoka kwenye ile nyumba, kafika tu kwao, period yake ambayo ilikuwa inafuata huo mwezi, alivyoingia tu akaanza kutoka na mafilifili, yani damu inatoka na mafilifili, yani anatembea kabisa hivi. Akaanza kushangaa, akadhani labda amepata infection au nini, kakimbilia hospitali. Kufika hospitali, madaktari wakamwambia hauna shida yoyote, kwa sababu wamefanya vipimo vyote, wameona mtu hana shida yoyote. Basi bwana Lisa kuchanganyikiwa, akaanza kwenda mara kanisani, mara ameenda kwa mganga, mara ameenda huku, yani kazunguka kila sehemu, na kila sehemu alikokuwa anaenda watu walikuwa hawawezi kumsaidia, hawajui shida nini. Mpaka kuna siku akaamua kwenda kwa bibi yake, kamtafuta bibi yake akamuelezea ukweli kwamba aisee, mimi hiki na hiki na hiki kinatokea. Lakini wakati anamuelezea bibi yake hakujua kama sababu ni nini, kwa nini anatokwa na mafilifili tu. Yeye alisema mimi nimeanza kutoka na mafilifili si mwaka mwezi fulani nilipoingia period mpaka sasa hivi sielewi shida nini. Bibi yake akamwambia okay, basi ngoja nikupeleke kwa mtaalamu fulani hivi. So hiyo siku akaenda kwa huyo mtaalamu. Kafika, huyo mtaalamu ni mama. Huyo mama akaanza kuongea na huyo msichana. Akasema ulikuwa na date na mtu? Akasema yeye nilikuwa na date naye. Akamwambia ulijua huyu kaka alikuwa anafanya kazi za utapeli? Huyu Lisa sasa ikabidi tu aseme ukweli. Kumbe bwana, guys, go to part 2 nimalizie story.